Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu, na kusalimu kwa jina la Yesu Kristo, jina lenye uweza, jina lenye mamlaka, jina lipitalo majina yote, jina lisilohitaji msaada wa kitu chochote kulisaidia kutenda kazi yake. Na ndiyo maana tunalitumainia hilo jina. Tunapokuwa tumelibeba hilo jina, hatuogopi chochote. Popote pale tunapokwenda hatuogopi, kwa sababu ya jina la Yesu Kristo lenye uweza na lenye mamlaka, limekamilika kwa kila namna. Mpendwa, leo nakuja na swali linalosema kwamba je, ni halali watumishi wa Mungu, nikiwa na maana wachungaji, maaskofu, wainjilisti, manabii, mitume, wanapolitangaza neno la Mungu, wanapoihubiri injili, je, ni halali wawe wanalindwa na mabodigadi? Je, ni halali mabodigadi kuwalinda wakiwa katika shughuli ya kuitangaza injili ya Yesu Kristo? Je, ndivyo Yesu Kristo alivyoagiza? Je, ndivyo Yesu Kristo alivyokuwa akifanya wakati akizunguka miaka mitatu kuihubiri injili? Mpendwa, nataka nikwambie kitu kimoja kabla sijaingia kwenye maandiko. Kwanza, unamshusha Yesu Kristo chini kwamba hawezi kukulinda wewe popote unapokwenda ukiwa unahubiri injili yake. Lazima uongeze nguvu ya ziada. Na ndiyo maana nimesema kwamba mwanzoni pale kwamba jina hilo la Yesu halihitaji msaada wowote, linajitosheleza katika hali zote. Mimi najiuliza na ninazidi kujiuliza, ni kwa nini watumishi wengi, manabii, wachungaji, maaskofu, mitume, wengi wao wanatumia mabodigadi kuwalinda wakati wanaihubiri injili ya Kristo Yesu? Je, hao ni manabii au ni wachungaji wa kweli? Ni mitume wa kweli hao wanaohitaji msaada mwingine, nguvu nyingine kuwalinda wakiwa wanaihubiri injili ya Yesu Kristo? Je, hawasomi maandiko yakiwaonya kabisa? Hebu tusome katika kitabu cha Yeremia, Yeremia sura ile ya 17 mstari wa 5, neno la Bwana linasema, Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Mpendwa, Mungu anaweza, hajawahi shindwa kwa lolote. Ina maana neno linasema uongo? We unataka msaada wa kulindwa, uliamini jina la Yesu? Je, hukusoma Daudi alivyosema kwamba nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana Bwana wewe uko upande wangu, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Yesu Kristo ni ulinzi tosha. Damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani inatulinda na kila hali na kila namna na kila madhaifu yoyote yale yanaondoka kwa yule anayemwamini Yesu Kristo na amejitoa kweli kweli kuifanya kazi yake. Hawezi akaogopa chochote, hawezi akahofu chochote. Kwa hiyo nina mashaka na hao watumishi ambao wanajiita ni watumishi wa Kristo, lakini wanalindwa na mabodigadi, wanahitaji msaada, ulinzi wa nguvu ili waweze kuhubiri injili. Nina mashaka nao hao kama kweli wamesimama sawasawa na Kristo. Ninachosema kwa kweli, wajirekebishe, waache hizo tabia zao. Tabia zao hizo sio nzuri, manake wanamdhalilisha Kristo, wanamfanya Kristo hawezi lolote, wanamfanya Kristo peke yake hawezi kuwasaidia, bado hajamwamini vizuri. Hebu soma tena nyingine hii hapa, Zaburi 127 mstari wa kwanza, neno la Bwana linasema, Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Kwa hiyo ninyi watumishi wa Mungu ambao mnahitaji msaada wa mabodigadi, walinzi wa kutosha, ni kama wafalme wa dunia wanavyofanya, ili muweze kulindwa, mlindwe ili muufikishe ujumbe wa Kristo katika ulimwengu. Nataka niwaambie kitu kimoja. Hiyo mojawapo ni njia ya kumfanya Yesu Kristo hawezi, ni njia ya kuwafanya watu wa mataifa wasiomjua Kristo wasiamini sawasawa mnayemwabudu kwamba ana nguvu kiasi gani, kwa sababu mmemshusha na kumweka chini kwamba hawezi kwa jambo lolote.
Lakini nataka nikwambie mpendwa, wewe mtumishi wa Mungu, Yesu anaweza. Yesu hajawahi hitaji msaada wowote, anaweza. Anaweza, hata upinge, hata utumie njia yoyote, mbinu yoyote ile kupinga, lakini ninachokisema, wewe unayetumia walinzi, mabodyguard wakulinde katika kuifanya shughuli ya Kristo, wewe mwenyewe bado hujamwamini Kristo, bado hujaijua nguvu ya Kristo ndani yake ikoje, na ndiyo maana siku zote unakuwa na mashaka mpaka unaweka nao walinzi. Mpendwa, Yesu Kristo anataka kutofautishe na watu wa mataifa. Anataka uwe tofauti na watu wa mataifa, na ndiyo maana sehemu nyingine akasema kwamba haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo hamuwezi kuona ufalme wa Mungu. Maana yake kile wanachokifanya watu wa dunia, wewe uwe tofauti. Kile wanachokifanya watu wa dunia, yani wewe uwe tofauti nao, maana yake wewe uwe zaidi. Watakavyotumia ulinzi wa kibinadamu, wa kimwili, wa mabodyguard, watu wa dunia, viongozi wa dunia, wewe unatumia ulinzi wa Yesu Kristo. Hata waje wajifunze kwako, watakavyoangalia, mbona wewe ni imara, japokuwa wao wanatumia ulinzi wa kimwili, lakini afya zao zinateteleka, lakini bado wana hofu na mashaka pamoja na ule ulinzi hawauamini. Waje waone wewe hauna mashaka, unaenda popote, unafanya chochote kile, popote utakapokwenda, ukiwa na ulinzi wa kutosha wa Yesu Kristo, maana yeye ndiye anayekulinda. Inatakiwa waje wajifunze kwako kupitia matendo, kupitia vile ulivyolibeba jina lenye uweza na mamlaka. Wabaki wanajiuliza, we ndugu, mbona hatukuoni ukiugua ugua? Mbona hatukuoni ukiwa katika hali fulani ukijikinga na mambo fulani? Mbona hatukuoni unafanya huduma vizuri, huduma yako inaenda mbali, lakini hatukuoni ukiteteleka kwamba unaweza ukaingia kwenye mashaka na matatizo, unaweza ukaingia kwenye matatizo makubwa ya kutekwa, ya kuvamiwa na watu, kwa sababu unaendelea kulitangaza jina la Yesu na wanaendelea kukujua. Kwa hiyo inatakiwa uweke ulinzi. Wewe unawaambia kwamba damu ya Yesu Kristo ndio ulinzi. Inatakiwa waje wajifunze kwako, waachane na mambo ya mataifa, waje kwako. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, umefika wakati wa kumwinua Yesu Kristo. Tuache bla bla. Huu sio wakati wa kuleta bla bla katika ulimwengu. Zamani hizi za mwisho ni zamani zenye uovu. Kwa hiyo inatakiwa watu wa Mungu wasimame kweli kweli, wale walio watu wa Mungu wasimame kweli kweli kuudhihirisha ukuu na uweza wa Mungu katika dunia hii yenye giza, kwa maana sisi ni nuru, sisi ni chumvi. Maanake inatakiwa ukisema kitu hata mfalme asikie, atii kwamba huyu kweli amenena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie ninyi watumishi wa Mungu, jaribuni kujirekebisha. Acheni kumshusha Kristo chini. Acheni kumfanya Yesu Kristo kwamba hawezi. Acheni kuzifanya nguvu za Kristo kwamba haziwezi. Mpendwa, utaishia pabaya. Mwisho wako sio mzuri ukiendelea na tabia hizo za kutumainia vitu kwamba vinaweza vikakufanya, vikakusaidia, vinakufanya maisha yako yafike sehemu. Lakini nataka nikwambie, ni neno la Mungu tu, ni neema ya Mungu tu ambayo inakufanya wewe mpaka saizi unaishi. Kuna watu wengine walikuwa na ulinzi wa kutosha, lakini waliondoka, uzima wao uliondoka na ulinzi ukabaki. Kwa hiyo ni Mungu, inatakiwa ujue kabisa na uzilishie ulimwengu kwamba ni Mungu anayekufanya wewe uko hivyo, ni Mungu anayekufanya unaishi hata sasa na uko salama, sio vitu, sio vitu mpendwa. Tambua hilo na elewa hilo. Neema ya Yesu Kristo ikusaidie katika kuyajua maandiko. Amen.